Hii ilikuwa ni vita ya kina Haridi wawili na hatimaye imetamatika bila kumpata mwenye jina lake halisi. Kwa hiyo Haridi imebaki kwa wote wawili. Tuambie, ulikuwa mchezo wa namna gani na nini ambacho kimetokea kwenye ring?
Mimi cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kuishukuru uongozi wangu wa MBM harakati, gym yangu iliyopo Nasari pale Magomeni. Kwa mujibu, cha kwanza mimi najiona ni mshindi na game kwangu niliona ni nyepesi, ila na sikulizishwa na majibu, ila sasa majaji ndio washatoa majibu, haina jinsi, tukubaliane na yote, ila kiufupi mimi binafsi najiona ni mshindi.
Kwa nini unasema game unaiona nyepesi wakati mlipigana?
Kwa mujibu hatukupigana, mimi nilicheza ngumi na nikascore sana. Yeye hakuscore, alikuwa tu anapigana, anatoa sana nguvu kuliko kucheza na kuscore. Kwa hiyo kwangu nilikuwa nacheza huku na hesabu zile ngumi. Kiufupi mimi nilikuwa naona ushindi ni wa kwangu, ila kwa sababu majaji washatoa majibu, haina jinsi, tukubaliane na yote.
Kwa hiyo unachotaka kutuambia kwenye uhalisia kabisa, wewe hutaki kabisa haya majibu yalotokea?
Mimi siamini na sitaki kuyasikia, ila ndio yashakuwa, haina jinsi.
Kwa ulivyokuwa unacheza, ulikuwa hauoni kama ulikuwa na sababu ya kulimaliza KO ili asitokee haya yaliyotokea?
Ndio. Kwa jinsi mpinzani jinsi alivyokuwa na kwa jinsi nilivyokuwa nacheza kwangu ndo nilikuwa naona sahihi kuliko kuanza kufikiria kuanza kumpiga KO. Jinsi nilivyocheza kwangu ndo nilikuwa naona sahihi na nilitegemea nitapata matokeo mazuri, ila sasa majaji washatoa matokeo, haina jinsi, narudia pale pale.
Haridi, zungumza na mashabiki wako sasa wanaokutazama, nini kinachofuata kwako, ama unahitaji rematch kwenye hii mechi?
Kiufupi, kwanza mimi napenda kuwashukuru mashabiki zangu wa Magomeni na wote waliokuja kuniangalia, ila mashabiki zangu msikate tamaa, kazi mmeiona na mtaendelea kuiona, na hata mpinzani akihitaji mechi kwangu poa tu, namkaribisha tena Magomeni au kokote kule, mimi niko tayari.
Sio wewe unahitaji, ni mpinzani wako anahitaji.
Hata yeye akihitaji, mimi kiufupi nahitaji, sijui kwa upande wake.
Haridi, ulituambia jana unataka Magomeni kwenu, Bagamoyo kwenu.
Ndio.
Unamkaribisha Magomeni, amekaribia?
Hilo swali au jibu atakuja kulitoa mwenyewe na hilo jibu atakuja kulitoa mwenyewe, ila kwangu mimi bado namkaribisha, karibu Magomeni na Bagamoyo kwetu, hana pa kunikaribisha, nikifa naenda kuzikwa kule, hana cha kuniambia kuhusu Bagamoyo.
Asante sana.
Asante.
Asante. Yaani kaka hapa ni eh? Yaani hapa nilipo. Yaani ni hapa nilipo hapa. Yaani nikikaa hivi tu. Yaani nikikaa hivi mimi tu. Bondia sogea hapa hivi. Sogea hapa hivi. Watu tunaondoka. Champion, jana uliambiwa Bagamoyo kwao, Magomeni kwao. Anakukaribisha Magomeni. Magomeni umekaribia?
Cha kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia mpaka nimekuwa salama mpaka muda huu hapa. Alafu cha pili nawashukuru makocha wangu na kampani nzima Majitu Akili Boxing Gym pamoja na Bagamoyo nzima kwa kuniwezesha mpaka sasa hivi nimekuwa hapa na nimefika hapa nilipo. Mimi cha kumwambia kwamba aliniambia kwamba ananikaribisha huku Magomeni. Cha kwanza kabisa hana cha kunikaribisha chochote. Cha kwanza.
Kwa nini unasema hana cha kukaribisha chochote wakati yeye ndio mwenyeji eneo hili?
Kwanza jana alitamba sana, alisema atanipiga. Lakini mimi na imani nimeshinda. Ila kwa matokeo ya majaji siwezi kuwalaumu majaji kwa ajili ya matokeo yao.
Alidi, mbona mnatuvuruga? Alidi yule anasema hajapigwa. Alidi wewe unasema hujapigwa. Nani kapigwa sasa?
Kikubwa mimi naomba kwamba promoter yupo atupe nafasi nyingine tena, afu nimuoneshe. Na imani kwangu hawezi kumaliza na mpiga KO. Kwanza kabisa raundi ya kwanza kabisa nimempa cutting ya mdomo. Nimempa cutting ya mdomo raundi ya kwanza kabisa. Alafu kwanza yule nguvu hana za kunizidi mimi. Hana nguvu wala maarifa ya kunizidi mimi kwa sababu makocha wangu wamenitrain vizuri sana. Mimi najiamini. Na kama yupo tayari basi muda wote, saa yote mimi nipo free. Akinitaka mapromota ya kazi tufanye kazi na imani hawezi kumaliza.
Alidi unatuambia hana nguvu, hana maarifa ya kukuzidi wewe. Dakika chache zilizopita hapa mmetoka ulingoni na shughuli imeisha pacha.
Ndio. Da.
Kwa shughuli kuisha pacha, mimi siwezi kulaumu kwa sababu ni maamuzi ya majaji walivyoona. Sisi hatuwezi kuona kwa sababu sisi tunaangaliwa, tupo ndani ya ringi. Yeah.
Mbona kama matokeo ya sare hivi umeyakubali hivi, yani umekubaliana nayo alafu mwenzako kama hajakubaliani nayo.
Hapana, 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 hapana. Mimi kwa matokeo ya sare sijakubaliana nayo kabisa, ila ni maamuzi wa majaji wameamua vile, ila mimi naamini
Sasa mbona unatuambia majaji wameona?
mimi nimempiga kabisa. Mimi lengo langu kusema kwamba majaji wameona, namaanisha kwamba majaji hao ndo wanaangalia matokeo na wanachakatua matokeo yote. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu sana majaji, ila mimi naamini ndani ya moyoni mwangu nimeshinda na watu wote waliokuwa pale kazi wameona.
Umepewa nafasi ya kwanza, umeshindwa kumpiga KO. Unataka nafasi ya pili na unaamini unaweza kumpiga KO. Nini kitabadilika?
Yani kitu cha kwanza kabisa makocha wangu nawaamini kabisa, watanitrain vizuri na imani ya.
Makocha hao hao ndio wamekutrain kwenye fight hii na umeshindwa kumpiga KO. Nataka kujua kwenye fight inayokuja ambao unaamini utampiga KO, nini kitabadilika ama nini unaona ulifeli kwenye pambano hili utafanya huko ili uweze kumpiga KO?
Kikubwa kabisa mimi naona kwamba nilichofeli pale, nilichofeli ili kumpiga KO mkono wangu, nakumbuka jana nilipochomwa sindano nahisi itakuwa nimechomwa vibaya, nahisi yani mkono kama unauma hii hapa ijabu.
Alidie.
Na
Mkono sasa hivi unauma tena?
ya.
Lakini mwanzoni kipindi unapanda kwenye ringi ulikuwa sawa, ulikuwa uumi.
Sio sasa hivi. Sio sasa hivi kwa sababu damu ikichangamka ndio jinsi unavyoona junction ya mwili ipoje yani.
Kwa hiyo unahitaji mkono ambao haujachomwa sindano ili kumpiga Khalid Karama KO.
Hapana, hapana. Hapana, simaanishi hivyo. Ila naamini jana katika kuchomwa sindano labda nitakuwa madaktari kidogo alikuwa amefanya makosa katika mshipa.
Ulikuwa unapata changamoto gani ulikuwa na huo mkono?
Ehe, mkono nahisi huu mkono ulikuwa unavuta sana. Ulikuwa unavuta sana kuanzia hapa mpaka huku kwenye bega. Kuanzia hapa mpaka huku kwenye bega.
Na hiyo hali imekuanza lini?
Hiyo hali tangu jana tulipotoka kuchoma sindano tu pale.
Sasa
Imenianza.
ulizungumza na marefa ama daktari kuona kwamba tunalisovuje ili leo umalize shughuli yako mapema?
Jana hiyo hiyo, jana baada mkono kuleta hitilafu, ukaja siku ya leo nikaamka salama usalimini. Ila mkono umezingua nikiwa kwenye ringi. Ila na imani nikipewa nafasi nyingine tena na yule mtoto amalizi. Japo Magomeni kwao. Nimekuja kumuonesha do kidogo. Hapa Magomeni kwao nimempiga, mimi na imani nimempiga. Na ana uwezo wa kunipiga mimi. Mimi na imani nimempiga. Ila majaji ndio wameamua kutoa matokeo yake.
Udhaifu na uimara wa Khalid Karama uko wapi?
Yule hana uimara wowote, ila udhaifu wake anakimbia kimbia sana, afu nguvu hana. Nguvu hana. Mimi yani Khalid Karama udhaifu wake ni nguvu. Udhaifu wake ni nguvu tu, aongeze nguvu.
Asante sana.
Haya, nashukuru.